Oh, Jijo, what's popping on? Bana get you know kwamba Burna Boy amekuwa na mafanikio makubwa katika tasnia ya muziki, ikiwa ni pamoja na kushinda tuzo kama Grammy ambayo aliweza kushinda mwaka 2021 na ile ya BET ambayo alishinda 2022. Na siku ya Jumamosi, nyota huyo wa Afrobeats kutokea Nigeria aliweza kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika kuweza kujaza uwanja wa London wenye uwezo wa kuchukua watu takriban 80,000 wakati wa show yake iliyofanyika nchini Uingereza. The African Giant amefanya show katika majukwaa makubwa duniani kama vile O2 Arena, Madison Square Garden, London Stadium, Apollo Theater, huku tiketi zote zikiuzwa kabla ya tukio na kujaza mashabiki wengi. Sasa zifuatazo ni baadhi ya arena na viwanja sita ambavyo Burna Boy aliweza kuuza tiketi zote kabla show na kuweza kujaza, yani full house. So namba 1 ni London Stadium, Uingereza, Juni 3, Burna Boy aliujaza uwanja huo mkubwa wenye uwezo wa kujaza watu takriban 80,000. Namba 2 ni Paris de la France Arena ambayo ilikuwa ni Mei 20 mwaka 2023. Inatajwa alipiga bonge moja la show na kuweza kuuza tiketi zote na kujaza arena hiyo yenye uwezo wa kubeba watu takriban 40,000. Namba 3 ni SSE Arena Wembley, hii iko kule Uingereza. Burna Boy alijaza ukumbi huu maarufu ulioko katika jiji la London mwezi Agasti mwaka 2022 kwa kuuza tiketi zote kabla ya show, na arena hiyo ina uwezo wa kuchukua watu takriban 12,500. Lakini namba 4 ni State Farm Arena, hii ipo kule Atlanta. Inaelezwa Juni 31 mwaka 2022 aliweza kujaza watu takriban 21,000 ambao walifika kupata burudani katika arena hiyo. So namba 5 ni Madison Square Garden. Hii ilikuwa ni kule New York, Marekani. Inaelezwa Burna Boy aliweza kuuza tiketi zote nje ya ukumbi huo maarufu wa michezo ambao una uwezo wa kubeba watu takriban 20,790. Na ukumbi wa mwisho ambao ni wa sita ni Ziggo Dome ambao unapatikana kule Amsterdam, Uholanzi. Burna Boy alijaza ukumbi huo mkubwa wa mziki ambao una uwezo wa kuchukua zaidi ya watu takriban 17,000. So this is how we do, na hivyo ndio inavyoenda, na ndio maana pia mwenyewe anapenda kujiita African Giant. So kidesign fulani hivi jina la African Giant Burna Boy anaweza kulitendea haki ile kinoma noma. So let me know through a comment, alafu niambie kibongo bongo unafikiri ni msanii gani ambaye anaweza akaonekana kufanya ambavyo ameweza kufanya Burna Boy all the way from Nigeria. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Utakuwa umetisha ile kinoma noma. Kama utaendelea kunifuatilia pia katika mitandao yangu ya kijamii Instagram nikiwa napatikana kama official Dejumbo. Until next time, bye bye.